Ndoa yenyewe hasa ni watu wawili, kwa hiyo mnaishije ndani? Na watu wengi wanaingia humo bila kufahamiana vya kutosha, kwa kudhani kwamba huu ni mtu sahihi, ndani ya mwezi kaoa. Wapo wanaofanikiwa, wapo wanaofeli kwenye hilo kwa kwenda muda mfupi au muda mrefu. Lakini nadhani kukomaa kiakili kwamba mimi nipo tayari kwa majukumu kama baba, kama mama, ndio itakachokufanya wewe ufanikiwe na kuishi vizuri katika nini, katika ndoa. Sasa kama hujajipanga ipasavyo, vijana wengi wanaingia kwenye ndoa kwa kudhani kwamba nikiingia kwenye ndoa nitakuwa niko huru kuwa na mpenzi wangu popote, naweza nikafanya chochote muda wowote. Kumbe huo sio uhalisia wa maisha yenyewe. Jaribu kujiuliza, mfano unaingia kwenye matatizo makubwa, je, huyu mwenza wangu anaweza kunivumilia au ndo anaweza akanikimbia? Sasa ukifikiria vitu vingi na ukatafakari sana, sina shida ya sisi ambao tumepita pita shule, unakuta tunakuwa tunatafakari muda mrefu, unatafuta sana perfection, yani usahihi wa kitu, lakini kumbe usahihi wenyewe utaupata ukiwa ndani ya safari. Lakini nadhani pia mtu anavyojipanga na maisha yake na malengo yake ndio inamfanya aingie huko mapema au achelewe. Lakini sababu kubwa ni kutaka kujiweka sawa ili unapoingia kule uwe umejipanga vya kutosha kwamba niko tayari. Kwa hiyo mwisho wa kwamba unawezaje kuingia kwenye ndoa, nadhani ni muda sahihi ni pale ambapo utakuwa tayari kubeba majukumu na utakuwa tayari kuyakabili majukumu hayo ukiwa na mwenza wako, kwa sababu pia unaenda kuongeza familia nyingine ambayo ni nje ya ile ulioizoea. Kwa hiyo unapokaa na mtu unaanza kuishi naye, unajipanga naye, maana yake tuelewane lugha. Sasa kama lugha zinakuwa tofauti, hatuwezi kwenda sawa.